Na ndio maana Petro akasema, sisi hatuna pesa, hatuwezi kukupa pesa, tutakupa jina la Yesu. Asa tukasemaje? Akasema kwa jina la Yesu. Yule kiwete ametoka, anasema ndio nataka kutokea nini hapa? Ama wataka kuita Yesu ashuke na pesa hapo hapo. Akasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huyo. Kwa jina la Yesu. Akamshika mkono. Vifundo vya mguu vikaanza kutiwa nguvu. Akasimama, akaanza kwenda. Anakwenda na mshangilia Bwana. Na mimi natamka kazi yako iende. Kazi yako iende. Watoto wako waende kwenye elimu. Biashara yako iende. Ndoa yako iende. Biashara yako iende. Popote palipotiwa uwete, natangaza uende. Natangaza uende. Natangaza uende. Tayari kumekucha ulimwengu, na natangaza uende. Natangaza uende. Kama walikutangazia kauli ya kiroho ya kichawi, wakasema hutakwenda, wakakata miguu. Leo kwa jina la Yesu miguu yote uende. Nasema uende kazini kwako, uende kwa biashara yako, uende kwenye elimu yako. Simama nenda, simama nenda, simama nenda, simama nenda kwa jina la Yesu Kristo. Tayari nimeshaona watu ulimwengu wanaenda kwenye afya zao. Utaitwa mgonjwa mgonjwa tena, unaenda kwenye afya yako. Utaitwa mwenye kutupwa tena, unaenda kwenye kukubaliwa. Utaenda mwenye kuchekwa tena, utaenda kwenye furaha yako. Kwa jina la Yesu, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende. Piga kelele mama uende. Ninaposema haya ni kwa jina la Yesu, ni kwa nguvu ya Yesu Kristo. Sawa sawa, naposema hivi na unaposema amina, manake unaenda kweli. Kuna watu ulimwengu roho, unaweza kuona anatembea, kumbe ni kiwete, wameshakata. Umesikia? Eh? Kitu kinachokuwa unakiona ulimwengu wa mwili, kile unachopapasa kiende, unapapasa kiende, hiki kiende. Ukifunga macho, huo ni njia uzito. Wamekata mguu, hawataki uende. Leo mguu wa kiroho utaota, utaenda na hawatakuzuia kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Miguu yao ya bandia waliokuwa wamekuwekea tutaikata, maana tumepewa jina la Yesu lina nguvu kupitia majina yote. Sema amen. Hawa waelewe hawa. Unaweza kuona mikono kumbe imekatwa, imekuwa kilema. Unatumia mikono ambayo kilema, kinachogusa kiendi, ukishika kinakufa, kinaharibika, kinapotea. Kwa nini? Wameshakata mikono yako, wameweka ukiwete, hushiki vitu vikashikika. Nataka nikutangazie mikono mipya kwa nguvu ya Yesu itaota leo. Kazi yako itaenda, elimu yako itaenda. Sema amena, upokee ikawa hivyo. Wiki hii ukapokea ushuhuda mkubwa kuanzia sasa hivi. Wakati unatoka hapa, miguu yako, mikono yako imeshaota. Upokee mikono yako mwenyewe, upokee mikono yako mwenyewe, upokee mikono yako mwenyewe. Sema amen kwa jina la Yesu. Haujasoma katika Efeso 6:13, mkivaa utayari upatao injili ya amani. Manake utayari upo kwa miguu. Unapotembea maana unapiga hatua. Wanachokifanyaga wanazuia miguu, wanazuia miguu, unakuwa mizito. Miguu yako mwenyewe unaona mizito. Ujue ulimwengu wa roho kuna watu wamevalisha miguu mingine ya ukiwete. Leo kataa kwa nguvu ya Yesu Kristo. Kataa miguu ya kiwete, kataa. Sema Yesu, nakataa nguvu ya kiwete kwa jina la Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Mimi haijalishi leo umekuja hapa kwa niaba ya baba yako, kwa niaba ya mama yako, kwa niaba ya yeyote. Nachojua leo kila kitu kitavalishwa miguu, kitaenda, kitaenda. Wewe hutaitwa bandia tena, utaenda. Miguu yako haitakuwa bandia tena, utaenda. Kipawa hakitakuwa bandia tena, kitaenda. Bwana kuishe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo. Sema amina kwa kishindo. Aya, nahisi upako mna huu. Pokeeni upako huo. Pokeeni upako huo. Pokeeni upako huo. Usiwe wa kawaida leo. Usiwe kawaida leo. Pokeeni upako huo. Pokeeni upako huo.
Usiwe wa kawaida. Pokeeni upako huu. Usiwe wa kawaida. Usiwe kumsubiria huyo baba. Usiwe wa kawaida. Usiwe wa kawaida. Pokeeni upako huu. Pokeeni upako huu. Pokeeni upako huu. Pokeeni upako huu mikononi mwenu. Pokea upako. Pokea upako. Naona mama huyu anaenda, dada huyu anaenda, kijana huyu anaenda, binti huyu anaenda, mama huyu anaenda, anaota miguu ya kiroho, anaota miguu yake mwenyewe. Hawatamzuia tena, maana miguu ya kiroho inapoota, inaota na moto, inaota na nguvu, inaota na baraka. Hata kuzuia mtu yoyote, usiende mahali pako. Pokea miguu uende kwa nguvu ya Yesu. Jina la Yesu liotesha miguu, jina la Yesu liotesha miguu yako kwa nguvu ya jina la Yesu. Akuinue mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anaosema amen, naona anapokea. Anaosema amen, naona naenda. Anaosema amen, naona naenda. Anaenda kiwango na kiwango, anapiga hatua kwa hatua, anaenda huyu mama, anaenda huyu baba, anaenda huyu kijana, anaenda huyu. Pokea neema ya Bwana, uwezo wa Bwana, pokea. Sema amen kwa kishindo kwa jina la Yesu.